Hata katika nyakati zetu tunapungukiwa, tunatindikiwa, tunamuhitaji Yesu katika maisha.
Ah, si hapo kibao cha 50 cha mwisho naingia kushoto, unapajua? Kijijini kabisa Sukamahela. Wewe uko pelekwe nyuma.
Tumwende Mama Maria, atatuombea kwa Yesu na Yesu atamtii mama yake, atatujalia.
Sukamahela, Sukamahela. Sukamahela, wewe ukifika.
Karibu sana. Jina langu ni Peter Majernik, ni padri ya jimbo. Tumeanza jenga eneo hivyo ndio kabla ya miaka miwili Baba Askofu amejenga ni parokia. Parokia hii ni parokia ya kama mlinzi ya kanisa hii ni Bikira Maria, Malkia wa Amani. Hiyo ni sanamu ni kwa mbao toka Slovakia, original kwa mbao wamechora ni fundi kwa Slovakia. Baadaye toka Slovakia. Baadaye unaweza baadaye piga picha, si ndio? Ya tumejenga ni kanisa. Alikuwa baraka kabla ya mwaka moja na nusu, lakini tumeshaanza kusali, andaa kusali kabla ya miaka 3, ndio. Hivyo lazima bado ni maliza, lakini baadaye hatua kwa hatua. Hapa ni ndio kanisa Malkia wa Amani, lakini pale ni jiwe juu ni jiwe ya wapi, ni Bikira Maria mkingiwa bila dhambi ya asili, ni mlinzi ya Tanzania. Pale sanamu picha ni mlinzi ya Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu kama mnajua hapa ni katikati, geografi katikati ya Tanzania. Pale jiwe kubwa zaidi ipo ni pointi, ipo ni nguzo ndogo, anaonyesha kwamba hapa ni geografi katikati ya Tanzania. Na nia ya Baba Askofu Edward Mapunda, kwa sababu hiyo ni jimbo ya Singida, sawa? Amependa jenga ni hija ya Mariamu, kwa sababu kama ni hapa ni pointi, hapa ni katikati, eneo ya katikati ya Tanzania. Baadaye samahani kwa Kiswahili yangu, sina talanta kwa lugha. Ni pale tumejenga pia msalaba na Bikira Maria, kwa sababu tunataka kuonyesha kwamba Kristo na Bikira Maria kama itakuwa ni katikati ya Tanzania, na kama pointi ni geografi katikati ya Tanzania, tunapendana kama tunajenga kama Kristo alikuwa katikati ya moyo ya Tanzania, ya binadamu ya Tanzania. Ndio, na tunapendana kama watu wanakuja, wanatembea, wanasali, wanashangaa, pia wanakuja kwa hata siku zaidi, kwa sababu tunapenda jenga vitu mbalimbali hapa. Eneo ni kubwa sana, ndio ni kazi nyingi. Tunapendana jenga hoteli, hosteli kwa wageni kama hawatamaliza ni lala Dodoma au Manyoni au mahali popote. Sawa. Tunapenda jenga ni eneo wapi itakuwa centrum ya spiritual, centrum ya relax, pia centrum ya tourism. Pale tumeandaa safisha ni mlima eneo, ndio watu wanaweza tembea shangaa shangaa, ndio pamoja. Baadaye centrum ya seminari au spiritual exercise. Hapa tunapendana jenga kama eneo ya Amani, kwa sababu ni malkia ya amani. Hapa watu wanaweza fikiri, kusali, kaa ni benchi na kadhalika na kadhalika, chini ya miti. Tumepanda miti hata elfu sijui ngapi. Ndio napenda kama watakuja wageni, kama hawaondoki bila kitu ya tumbo. Hapa anaweza chukua matunda, miti ya matunda, anaweza chukua na kula mahali popote hapa pale mlimani. Sio mchezo, kwa sababu hapa ni anasumbua manki nyingi, anakataa miti na kadhalika na kadhalika na kadhalika ni, lakini hatua kwa hatua, mwamilivu nyingi ndio. Sawa. Pia tuna wamekuja hapa ni shirika ya masista, shirika ya Mtakatifu Francisco. Ni mwezi ya kwanza mwaka huu tunapendana jenga chekecheo, baadaye shule kwa shule ya kwa ufundi sulimara na kadhalika na kadhalika. Tumeshaanza jenga ni darasa, lakini hatua kwa hatua. Ndio tunapendana kwa sababu hapa ni eneo ni maskini sana. Hapa ipo mvua toka mwezi ya 12 mwisho nusu mwezi ya 12 mpaka mwezi ya mwisho ya 4 mwisho. Toka mwezi ya 5 mpaka mwezi ya 12 hamna mvua hata mara moja. Hapa ni watu maskini sana, hawanayo kula chakula. Na hivyo ni hata ni muhimu kwa hata kwa watu kama itakuwa hosteli na kadhalika, kama wanapata kazi si ndio na kadhalika. Ni kama unapokuja toka mwezi 5 mpaka ni toka tangu mwezi ya 5 mpaka ni mwezi ya 12, eneo yote ni mbaya sana, sio nzuri, sio kijani, yote ni amekauka, miti yote. Na mimi napanda miti ambao anayo majani rangi kijani mwaka mzima. Nataka badilisha hata eneo hiyo ni kubwa, ndio. Na pia tunataka jenga ni mambo mbalimbali. Tumeanza jenga ni bustani ya Rosari yote sasa hivi ni tayari mateso ya Rosari ya mateso. Baadaye njia ya msalaba sasa hivi ni kituo tumejenga paka kituo cha 6. Pia njia lazima maliza paka mwisho. Ndio, ni kituo cha 12 ni pale juu msalaba, wapi unapendana kwenda. Pale ni msalaba anayo ndefu ni msalaba metri 15. Ndio. Baadaye nataka mimi napenda niendelea. Ndio, kama njia msalaba anamaliziana ni njia ni tofauti kidogo mbali. Ndio, lakini sasa hivi ni viongozi serikali amekataa kwa sababu amesema mimi nimeharibika, ni mlima lazima acha kama alikuwa zamani. Ndio, ni kwa sasa hivi nimeongea kwa Waziri nimeomba kuwasaidie kwa sababu hapa watu hawawezi elewa nini kitu mimi nafanya. Wao wanasema, wanaona kwa mimi nakata miti na mimi naharibika, lakini hawaoni kwamba mimi nina pia napanda miti, panda miti nzuri, bora kuliko ya zamani. Na napenda tengeneza Edeni, lakini hapa kweli watu maskini hawawezi elewa kitu, hawaendi mahali ingine, si ndio? Ni shida kubwa sana, lakini tumaini kwamba ni Mungu ni mwema, anasaidia kama tunaweza endelea tengeneza. Ndio, pia tunapenda kama itakuwa shule kwa vijana, sababu vijana wanamaliza shule baadaye hawanayo kazi, sekondari shule, lakini hawajui fanya kazi chochote, si ndio? Mimi napenda pale chini kidogo jenga shule ya vijana ya ufundi. Na pia hoteli kwa seminari na kadhalika na kadhalika, ndio. Lakini tunaanza hata kidogo ni naanza sema historia. Mwalimu Nyerere, kama tunajua, alikuwa ni miaka 64 ni tarehe ameenda ni Kilimanjaro tarehe 8 mpaka tarehe 9, amefika juu ya Kilimanjaro tarehe 9, na yeye amependa kwamba Tanzania kama anahitaji mlinzi, kila nchi anayo mlinzi mtakatifu moja, na yeye amependa kama itakuwa mlinzi ya Tanzania Bikira Maria mkingiwa bila dhambi ya asili. Ndio, na tumetengeneza, na yeye amependa pia kama itakuwa hapa ni katikati, amependa ni ya Tanzania ni hija hiyo. Na Baba Askofu ndio ameomba, ametuma ni ombi kwa Vatican. Papa Paulo wa sita nifikiri ametuma barua kwamba huruhusiwa, ndio ametengeneza kwamba ni amefanya tangazo, ndio Bikira Maria mkingiwa bila dhambi ya asili ni mlinzi ya Tanzania. Ndio, na pia ndio na nimependa tengeneza ni hapa ni sanamu mlinzi ya kanisa ni mkingi, ni Bikira Maria, Queen of Peace, si ndio? Malkia wa Amani, Queen of Peace. Mpaka sasa hivi anaonekana ni pale Ulaya ni Medjugorje. Ni picha tunafahamu Medjugorje. Nafahamu Medjugorje mpaka leo kila siku anaonekana kwa sasa hivi watu wawili kila siku tatu maonekana Bikira Maria saa 12:40 onekana dakika 3, 2, 5 hivyo. Na yeye amekuja mwaka 1981 amekitambulisha kama mimi ni Queen of Peace. Amekuja amesalimia peace, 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 amani, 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 amani katika watu na Mungu, katika watu na watu. Na baadaye tunajua kwamba baada ya miaka 10 ameanza siku hiyo hiyo kama Bikira Maria ameanza onekana kabla ya miaka 10, Ameanza vita pale ni Croatian, Serbia, ndio ni eneo hivyo. Ndio, lakini amesema lakini kijiji ya Medjugorje mimi nitakuwa mlinzi, haitakuwa vita. Na ukweli pale kijiji yote ni alikuwa bomu amefika na kadhalika, lakini wametaka tuma ni bomu, lakini alikuwa amani. Na pia nimependa fanya hivyo kama Bikira Maria ya Medjugorje, kwa sababu yeye ni anayo ngumu sana, anaweza hata pata hata eneo kama mlinzi ya amani. Ni hivyo mimi napenda jenga ni eneo ya amani, si ndio? Kama watu wanaweza tembea, kusali. Sitaki hapa kelele kelele, shule itakuwa mbali ndio, na lakini kazi nyingi, pesa ndogo kama kawaida, si ndio? Ndio ni kanisa ya lakini pia tumeshaanza jenga nyumba ya Slovakia, Slovak Home. Wanapenda kuja watu kwa Slovakia, wanapenda kaa pale nyumba, sababu wanapenda kuja hapa saidia ni mwalimu pia fundi mbalimbali, mapadri, artist na kadhalika na kadhalika. Ndio, na ndio wameanza jenga. Ni sasa hivi ni shida kwa mentality hapa. Chache watu wanafikirie kwamba mimi nimekuja pata goldi, ni piga ni mlimani goldi, na wanakuja wazungu wanachukua nyumbani wanachukua. Mimi siwezi sema hiyo watu kwa Ulaya kwa sababu bado hawatakuja hata mara moja, si ndio? Ni matatizo kwa akili ya hapa ya eneo hivyo. Si ndio? Okay. Lakini wanakuja wana mwenyewe wanalipa ni tiketi, ni hivyo hivyo. Tumeshaanza process kwa watoto ya msingi ya shule, ni kama adoption. Watoto wamepata shati. Sasa hivi wanayo chakula kila siku kidogo bora. Ndio hapa baada ya kigango kingine ninayo vigango vitano, ni pia vigango ingine pale tumeanza jenga ni pia kanisa. Mwezi 11 itakuwa baraka. Aha, baadaye ndio ni mambo mengi ninayo idea nyingi, lakini sasa hivi ni muda. Napenda kama unasikie kama mbinguni kidogo, kama una toa pale mlimani pale ni wapi, ni msalaba juu, ni eneo ni neema ni kubwa, kwa sababu pale watu wanafika wanatoa msalaba kila mtu yake, wanasikia raha, wanasikia amani, wanalia nyingi. Ndio pia hivyo ye kama ni hija ya Medjugorje pale ni Ulaya, pale ni eneo ni mlima juu ni msalaba pale alikuwa miujiza mingi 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 sana. Sawa.
Pia tunapendana, napenda leta ni hata sasa hivi ni mwanaume ni watu ambao toka Ulaya, toka Medjugorje, ni wawili ambao wanaonekana Bikira Maria kama wanakuja siku moja hapa. Ndio. Hivyo tu. Sasa hivi ndio unaweza kwenda pale juu ya mlima wapi Bikira Maria kidogo kusali. Pia ipo ni bustani ya Rosari kama nimesema ni mateso, na baadaye anaanza njia msalaba pale juu, ni juu na chini, lakini taratibu taratibu, ni saa 1:30 saa 2 kwa sasa hivi ni muda ya njia sawa masaa 2 itakuwa baadaye kilometri 3, kilometri 3, kilometri 4 pale pale kama Mungu anapenda. Lakini ndio sasa hivi kama tunaenda tunafanya ni tunajenga mambo ya Mungu, lazima kuja shetani, si ndio? Ni kufanya mkorofi mkorofi, ndio. Lakini Mungu ni kubu, ni mkuu, Mungu ni mwema, Bikira Maria pia. Ni hivyo tu. Ndugu zangu, karibu sana, napenda sana na raha sana kwamba umekuja hapa. Fanya ni ndio kidogo relax, badilisha ni kidogo hakiri kwa kichwa, ndio pata ngumu kwa maisha ya kawaida, kwa siku ya kawaida. Sawa. Hivyo tu, baadaye unakuja kwa misa mtakatifu. Ratiba baadaye utaona. Asante sana, sijui kama unayo ni swali au